Ambalo linasababisha watu wanatawala ni nguvu. Nguvu. Nguvu Waislamu. Leo tazama vijana wote wa Kiislamu wanasoma. Leo wako wanakwenda wanapata madiplome. Lakini diplome gani? AD. AD ni diplome gani? Utaifanyia kazi gani? Zaidi ya kuuzisha mainite, zaidi ya kuwa nani? Utafanya kazi gani? Ni sertifika katika sertifika. Eti leo kijana anaenda kukamata karatasi ya kumruhusu aanze kusoma. Eti Waislamu wazazi wanakusanyika, eti wanafanya mambo ya ajabu, wanashonesha manguo ya ajabu, wanaleta magari ya ajabu, eti wanakwenda. Akikipata kile kikaratasi anakuja na kiweka ndani, anakwenda kuuzisha mainite. Kasoma miaka 13. Waislamu tuko wapi? Wengine wanasomesha madua. Nani alikwambiaga kwamba kukamata diplome kuna dua? Hii ni bidaa, hakuna tena. Hii ni karatasi. Hizi pesa zenye tunaharibu, kwa nini tusizichangi tukamsaidia huyu mtoto akaanza chuo kikuu, asome chuo kikuu? Huyu ni ulimwengu wa elimu. Vijana mna nguvu. Leo serikali haina ubaguzi. Kila mwaka serikali inatangaza kwenye maredio, inatangaza kwenye ma TV, serikali zinapiga kelele, vijana nendeni mkijeshi, nendeni mkipolisi, mkahudumie nchi yenu, mkalinde nchi yenu. Na nyinyi vijana wa Kiislamu mnaumwa nini? Umemaliza imanite, umekuwa na diplome AD, nenda ukajimwage muwengine, nenda ukapigane muwengine. Kesho utakuwa askari, utasaidia nchi. Kesho utakuwa askari, utawasaidia Waislamu. Kesho utakuwa askari, utasaidia umma wako, utakuwa na amani, utakuwa na usalama. Vijana wote wa Kiislamu leo, vijana wote wakimaliza wote wanaenda Ruvumera, wanakuwa wanani? Wanakuwa wadadari, wanakuwa wakomisioneri. Ulisomea ukomisioneri wewe? Umesomea udalali? Umesomea kuuza mainite? Nguvu zinakubali. Hivi Waislamu mnafurahi hali tuliyokuwa nayo? Nani asiyotaka mtoto wake awe general? Atakuwa general kupitia wapi? Nani asiyotaka mtoto wake awe kolonel? Atakuwa kolonel kupitia wapi? Nani asiyotaka mtoto wake awe major? Atakuwa majoro kupitia wapi? Waislamu mmerogwa na nani? Vijana hamwendi, raha tu, kula chapati tu, nini, kukaa raha, kunywa kahawa tu. Akisoma akimaliza imanite tayari na familia zake zinampumbaza, kamera zinakuja tatu, gari zinakwenda. Umesoma nini we mvuta bangi? Nenda kalete nguvu. Leo unafurahi msikitini pale, hamna hata kaporari. Leo Waislamu tuko wapi? Nchi na wasomesheni, nchi na watolea huduma, mnaisaidia nini? Lazima mwende mkapigane muwengine, kesho mkasaidie nchi. Serikali inapiga kelele, nendeni Waislamu. Mnakula mali ya nchi, mnakunywa maji ya nchi, serikali na watibisheni mpaka mnasoma, mnajua nyinyi kusoma kwenu mpaka kumaliza imanite, serikali imehudumia kiasi gani? Leo unamaliza masomo imanite, unaenda kuwa mekanisi. Una akili timamu we? Umesomea mekaniki. Kama unataka kuwa mekaniki, nenda ETS, nenda huko. Lakini ni aibu kumuona kijana wa Kiislamu eti anasoma anamaliza imanite, anapewa diplome ya AD, unaangalia vituko vyenye wanafanya. Akitoka kule anakamata diplome anaweka ndani ya kabati. Baada ya kuweka ndani ya kabati, unamkuta Ruvumera amekuwa komisioneri wa kuuza chumvi na sukari. Ndio masomo uliyosoma. Anakuwa komisioneri wa manyumba, anakuwa komisioneri, anakuwa muuza mainite.
Wakati wenzako wanasoma, wakimaliza, wakipata diplome, wamoja wako familia zinawaandaa wakwenda muuniversite, wanakwenda muuniversite, wengine wanasubiri serikali inawaitisha, wanakwenda kujiandikisha, wanakwenda mweskam, wanafanya examen kama vile wengine. Kesho unawakuta barabarani wanavaa gwanda, wanakuwa na heshima, wanapita barabarani wanaheshimika, kesho wanasaidia nchi.